Tumkadimisha Zaim Said Hamed Bathaf awashukuru wageni wake dakika 5 tu. Kama tumshukuru ndugu yetu Sheikh Najib Balala, amewatumikia wageni kwa hali ya juu sana. Hatumshukuru kwa ni mwanasiasa, tumshukuru mwanadini. Sheikh Najib Balala ni mwanadini khalis, tumshukuru kwa kazi yake aliyofanya kwa wageni, mwenyewe hata kutajiwa. Na leo hata kutajiwa mtaniambia licha kumshukuru mangali pana tarikh hasa kupiga, lakini siku nyingine nitampa inshallah.
Leo tuko kwenye pahali patukufu na tuko kwenye siku tukufu ya kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeweza kujiwa na wageni wengi na wasomi wengi na kutoka eneo mbalimbali, na sisi wanati wa eneo hili pia tumetokea kwa wingi. Alhamdulillah, leo tumeweza kuinua siku hii tukufu. Leo tukishikana pamoja kwa nguvu twaweza kutingisha nchi nzima. Leo mzee wangu umetutuza tuzo, maisha yetu hajaweza kutuzwa kama wewe ulivyotutuza leo. Hukuja tangu mbali, lakini umekuja kututuza sisi watu wa Mambrui.
Waheshimiwa wakubwa, mabwana wakubwa, mabwana watukufu, masharifu mliotoka Yaman, Tarime, Hadhramaut, Aden na nyote kwa jumla, na wengineo, wengi wenu waliotoka Maka na Madina na Jidda na London na Canada na Jamaica na Tanzania na Uganda na Congo na Pakistan, nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu, mzee wangu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, twataka kukuhakikishia katika roho zetu na nyoyo zetu na fikra zetu, wewe si muheshimiwa peke yake, wewe ni muheshimiwa wa waheshimiwa.
والدي في أرواحنا وقلوبنا لست محترم، وكل من محترم أنت محترم فيهم.
Katika nyoyo zetu sote tulioko hapa, na ulipokuja kushirikiana na sisi Horohoro, una kiti cha enzi umekaa katika nyoyo zetu.
ولما جئت وشاركتنا في هروهرو أنت عندنا في قلوبنا.
Amini hilo, na nakuhakikishia siku yoyote, wakati wote una haja ya sisi ndugu zako Waislamu wenzako ambao tuko hapa Kenya tuwe pamoja na wewe, basi tutamiminika kwa maelfu tushirikiane na wewe katika lolote lile ambalo utatuita tuje pamoja na wewe.
آمين صدق ذلك. في حاجة إلينا إذا أردتنا أن نكون معك فنحن معك في كل مكان بآلاف في أي أمر تدعونا إليه.
Narudi hivi sasa kwa Alhabib Muhammad Said Al-Beidh. Hii Bir Al-Beidh leo bayadha Allahu wajhak قدام الأمة الإسلامية الموجودة هنا.
آمين.
Mwenyezi Mungu ameisafisha, ameing'arisha sura zako mbele ya Waislamu wote hapa. Wataka lipi la zaidi?
ماذا تريد بعد هذا؟
Sayyid Muhammad Said, angalia umma uliomiminika.
Sasa ni saa 6 na dakika 20, hakuna hata mtu mmoja ameteteleka na kutaka kuondoka katika jalsa hii.
انظر يا على الآن منتصف الليل ولا واحد هذا أول آخر.
Watu 33 ambao ni wakubwa wa elimu kutoka Hijaz, kutoka Yaman, leo wako hapa kushirikiana na wewe katika hafla hii ya miaka 100 ya Maulidi ya Mambrui.
30 علماء يشاركونك هذا شيء غريب. آل محمد
Simama hivyo hivyo, umefaulu na utafaulu.
قل هكذا نجحت وستنجح.
Na wale ambao hawapendi kuona watu wafaulu kwa hasad na roho mbaya, basi wabakie hivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu atakupa maendeleo, uzidi kufanya kazi muhimu kama hii ambayo unaifanya, na unazunguka kila mahali ndani ya Kenya, Tanzania, Uganda, kwenye kufanya wajibu wa mtume wako Muhammad kwa Waislamu wenzako.
والذين يحبون الناجحين حسدا وسلسلة طيبة فليبقوا هكذا. إن الله القدوة حتى تعمل أكثر وتدور في كل، في كينيا، في تنزانيا، في غيرها. على محمد.
طيب زعيم طيب.